Na ule akawa amekuchukia tu bure,
Eh,
na wewe ukaamua, ulimfuatilia sana kwa sababu ulikuwa unampenda, ukajaribu muongee, at least roho yako irudi chini. Mpaka wa leo roho yako ilichafuka na yeye hivyo.
eh,
Ukaja ukapata wa pili, akawa kama tena anataka kukuoa, lakini akakutumia, akafunga mpaka simu tena. Ukaja ukapata watatu. Napanga hawa watu kwa laini. Huyu watatu akawa ni mzuri, lakini alikuwa na wengine pia tena, ako na wewe na ako na wengine.
eh, eh.
Sasa ukamwambia mimi sitakuwa nikikula mabaki ya watu, itabidi tuachanie hapo. Mami, ni kweli ama ni yangu?
Hiyo ni ukweli.
Ukaja ukapata wanne. Wanne akakusukumia maisha, yeye akakuacha bila sababu, hata hujui mlikosania nini, hata ukiulizwa mpaka wa leo, maana yeye alitoka na akajienda hivyo na akaenda. Ukaja ukapata mwingine, huyu alikuahidi mpaka heaven, akakwambia atakuchunga, atakusaidia, mpaka ukasema huyu naye nimeangukia kabisa, huyu siachi. Mpaka kuna mmoja sasa ulinyang'anywa na rafiki yako msichana.
Wa?
Eh?
Hapo wameoana sahi.
Eh? Si wameona sasa? Na alikunyang'anya na ni best yako kabisa, na ukanyang'anya mwanaume. Na ukamwambia wewe unakula mabaki niliyotangulia wewe mlibuli. Mami, hizi zote mimi najua. Hizi zote nafanya nini? Najua. Lakini sio mimi. Ni ile niliwekewa. Ndio maana nikawaambia all the Gen Zs, you are devil worshippers. Nyinyi sio Gen Z, ni ma devil worshipper na wanyang'anyi. Ingekuwa ni Gen Z, wangetafuta viongozi wao watatu wamtume kwa rais, ataongea na watasikia, na rais atasikia na atajibu maombi ya maGen Z. Leo hii mzazi hawezi tuma watoto wakampiga baba yake. Mama hawezi tuma watoto wapige baba yake. Sasa leo kuna watu wa karibu na Ruto wangemwenda wakamuelezee na atasikia. Kweli ama uongo? Sasa hizi mnafanya nyinyi ni mapepo inawasumbua. Gen Z, they don't fear God. Gen Z, they don't fear death. Gen Z, they don't fear tear gas. Gen Z, they don't fear church. Kama ni kanisa watalipiga walibomoe. Kama ni kanisa wakisikia tukihubiri wanatupiga mpaka wachungaji. Ndiposa nchi yetu Kenya ikalaaniwa. All the media waliwekwa roho ya mapepo. All the media kutoka juu Citizen tuende KCB, sijui KBC, I don't know. Zote zisimame tu na ziseme yale maendeleo Ruto amefanya. Wangetangaza maendeleo ya mbolea Kenya number 1. Wangetangaza maendeleo ya ngano imefanywa Kenya number 1. Wangetangaza maendeleo zote Ruto amefanya. Amejenga manyumba mkakataa. Amejenga soko Mombasa, alisema mama mboga atawatoa kwa jua na akajenga manyumba za soko. Lakini walikataa. Hakuna jambo Ruto amewahi mkampongeza. Kila jambo mlikataa. Akaenda akatoa NHIF akaita SHA. Akasema hizo ni vitu vyake tu. Lakini ile SHA mnaitaka. Hakuna maisha mtakuja kupata mazuri kama maisha ilikuwa ya NHIF. Hii ya SHA naye Mungu anione tu. Hata Ruto nimemwambia leo, hii vitu anaita SHA arudishe NHIF, atakuwa rais mzuri. SHA ndio mnaibiwa vibaya, na nimemwambia live live. Na mimi simfichi. Roho wa Mungu alikataa kitu kinaitwa SHA. SHA inamaanisha Satan is the host. SHA. Satan is the host of everything. Sio ndio ulikubali? Hata ukienda hospitali mami, kama hujatolea mama yako 4,000 kwenda juu atakufa, maana the host has come. Atakufia hapo. Lazima aweke zaidi ya 4,000 kwa account ndio mambo yake yaendelee atibiwe. So SHA is the host of the devil worshippers. SHA, Satan, host.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Satan has become the host, is very happy. That is why you call Satan host is happy. Satan host is happy to take your time. Lakini tuombe kwa sababu nataka mtu asaidike. Na mimi leo hii nakuambiwa nikuombee kazi, alafu naambiwa niombee shida ya tumbo. Unaweza fika mahali usikie tumbo yako inajaa gesi. Unaweza fika mahali uwe na mwasho kwa mwili wako mpaka ufikirie umekuwa na ugonjwa. Mpaka kuna siku moja unasema, hey, nimegonjeka mimi. Siku moja naona ukiwa mlevi unaenda kama roli. Lakini kulewa kwako unalewa unaongea sana. Ukishalewa unaongea sana. Mami, wewe hujawacha kunywa pombe. Wewe hujawacha.
Ni ukweli sijaacha.
Hujawacha. Piga Yesu makofi. Sasa wewe unakuja hapo unasema yule pastor, mimi najua siri zenu zote. Mpaka hata mwenye aliachwa jana, ameachwa na chali jana, kwa hapa pastor niombee chali yangu wake. Huyu chali yangu nampenda. Unapenda chali yako? Sawa. Nitaombea kwa chali yako. Pastor akiombea chali yangu, anipeange pesa. Mtoto amepona. Sasa uko sawa.
Mimi ndio nimebaki.
Wewe ndio umebaki.
Kia hivi hivi.
Nasikia hivi hivi. Nasikia kisumusumu. Okay. Yesu makofi mazuri. I pray 2027. If you are not going to pray, hakuna mtu anaitwa one term. Hakuna mtu anaitwa one term. Ako na jina yake. Hakuna mtu anaitwa one term. Wewe, mimi nikwambie leo, kama hujabarikiwa kwa hii serikali ya Ruto, hautawahi fanikiwa tena. Hii mlikuwa mmepewa mpaka pesa za bure hata na ulikuwa ulipi. Yaani mlipewa pesa za bure nyinyi wote Kenya mzima. Hustler Fund. Kila mtu alipata hiyo pesa. Na wewe bado unasema ni maskini. Nyinyi wote hakusema mlipe hiyo na zikakuja zikatolewa zote, hakuna mtu alikuwa analipa. Tukalipiwa M-Pesa wenye alikuwa na deni. Kweli ama uongo? Tulilipiwa mpaka M-Pesa. Deni ya M-Pesa tukatolewa mpaka CRB. Na wewe unashinda hapo ukisema ati serikali ni mbaya. Wewe ndio mganga. Ulilipiwa mpaka loan ya M-Pesa. Kweli? Nani hakulipiwa? Mimi nililipiwa, nilikuwa na pesa kidogo na nikasema Mungu, nilikuwa nimekopa kama 20,000. Mimi nilipata, nimelipiwa na nikatolewa CRB. Serikali gani iliingia ikawatoa? Na alisema nikiingia hivi kila mtu anatoka CRB. Wenye tulikuwa na Fuliza tukalipiwa. Ama ni uongo? Hamkulipiwa? Nani alilipiwa deni? Nani alichukua ngazo la fani mpaka wale hajawahi lipa? Na mkono hivi. Sasa angalia, alafu mnasema Ruto ni mbaya. Na aliwalipeanga Hustler Fund. Nani rais alifika Kenya akawapea Hustler Fund? Nani aliwapea Hustler Fund? Hata pesa ile nilikunywa pombe ingine ni Hustler Fund. Ulitoa hivi ikaingia. Ukakunywa pombe. Wewe una neema mzuri. Lakini sasa ile kitu inasumbua wewe, kazi tu. Na mwanaume alikwambia atakusaidia, aliendaje?
Eh?
Huyo mwanaume alikwambia atakusaidia, kuliendaje? Eh? Aliyama wapi? Eh?
Ako mara moja moja.
Mara moja moja. Pa nyumba si unikamilishie pesa imebakisha nimalizie nyumba. Alikusaidia. Endelea kumuombea tu.
Anaweza geuza mawazo lakini kameoa. Anaweza geuza mawazo akusaidie lakini kameoa. Si hakuna kamtu? Sasa mko wawili, usijali. Usijali mami. Ni Mungu atende kama yeye. Sema amen. Piga Yesu makofi mazuri. Ninatamani sana niwaombee. Ninatamani sana nikae na nyinyi. Yule mama alitoka hospitali, njoo hapa mami. Yule mama nilipea maji hospitali aongezewe miaka, na mkisema na nitauliza nitaongezea miaka ngapi? Mami oka. Mama nilisema ongezewe miaka akiwa hospitali ICU. Na nikaambia Mungu apone kabisa. Sasa unajua kama wamama kama wale wanatoka ICU, kwa hivyo hata nyinyi mtatoa ICU. Kuja na mama yako. Nimefurahia kumuona sana. Watu wa Mwingi Kitui. Mimi hakuna Mwingi mahali sijui, mpaka wale mahali mnasikia wananunua uchawi. Kienda mpaka Mwingi umalize mpaka Moi. Utoke hapo uende mpaka Nguni. Utoke hapo uende mpaka Nuu. Utoke hapo uende mpaka Kamuongo. Utoke hapo uteremke mpaka mahali watu wana. Panda na hapo juu. Panda tu. Pandisha huyo mama ajue kupanda hiyo. Amen. Kuna siku moja nauliza Mungu ataniponyea huyu mama lini? Alikuwa ICU. Sijui ni Kitui. Na nikaambia Mungu apone kabisa na atoke akuwe salama na aje kunisalimia. Nimefurahia kuona maana huyu mama yuko salama. Mnataka ni aongezewe miaka ngapi aishi duniani? Mnaona sasa akae kama ngapi? Aongezea kama 10. Sasa hiyo ndio wameitisha 10, aende mpaka aende hivi mpaka aende mpaka aende mpaka aende mpaka aende amalize. Wale watu walikuwa wanajaza kelome zile za kitambo nimewabadilisha ambako wamekuwa wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha huyu dada awaambie, alafu nimuombee, nimwambie ako sifuri sasa.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa kuwa mahali hapa siku hii ya leo. Ushuhuda ya huyu mama wangu ilikuwa mwezi wa 3 tarehe 27. Ndio tulipigiwa simu tukaambiwa mama yetu ni mgonjwa na alikuwa mgonjwa sana. Tukaambiwa saa hii hata aongee, asimame, hata ajui mtu, ukimkalisha chini shingo inafanya hivi. Tukaambiwa akosi. Nikaambia dada yangu badala ya kuenda ushago tuende tukamuone, wacha tukuje huko tuambie dadi amuombe. Dada yangu akaniambia ni sawa. Tukakuja tukakuta dadi hapa, tulikuja Friday, ilikuwa siku ya Friday. Tukakuja tukaambia dadi, nikaelezea dadi, akaniuliza ako wapi, nikamwambia nimesikia amebebwa na gari akapelekwa hosi na ako katika hali mahututi, hatujui kama ako kama yuko. Dadi akaniambia usijali, mama wako ako, nitamuombea na atapona. Sisi tukaombewa, akatuambia jioni tukuje atupee maji. Akatuuliza mtaenda lini? Tukamwambia tutaenda kesho, ilikuwa siku ya Saturday. Tukamwambia tutaenda kesho. Akaniambia jioni kujeni nimuombee maji mumpelekee na kwanza mumtolee sadaka. Mimi nikakuja jioni nikatolea mama yangu sadaka, ndadi akatuombea maji na akanipea maji. Asubuhi yake tukaamkia tukaenda hosi. Tukaenda tukamkuta private akiwa amelala, akiwa hajui mtu, hata kusimama asimame, hata kukaa chini akae chini. Na ukimuuliza huyu ni nani, hata aongee, alikuwa tu ananyamaza. Nikaenda ile maji dadi alinipea, nikaenda nikafungua hiyo chupa nikampaka hiyo maji, nikamuosha uso na alafu nikamuosha hapa kifua na nikamuosha miguu. Na kumuosha hivi aliamka akauliza ni nani huyu ananipaka maji? Watu si wale walikuwa wanalala na yeye wakacheka. Wakauliza na huyu mama aliletwa hapa akiwa katika hali mahututi, na tulikuwa tunajua anaenda moshari. Hata tulikuwa tunaulizana huyu mama ameletwa hapa kufanya nini na ako karibu kuenda. Nikawaambia ni Mungu.
Alikuwa tu analala na mama mwingine hapa, tulikuwa tulisoma na yeye. Akaniuliza, kwani wewe umemfanyia nini? Nikamwambia ni Mungu tu. Kwa hivyo wakati huu niko na furaha. Dadi mimi mwenyewe alinitoa mahali pabaya. Nilikuja hapa nikiwa na mashida, akaniombea hiyo mashida ikaisha. Kuko na siku tulikuja hapa mkesha, dadi akatuambia tutakuja kunganda wachawi wote. Na mimi nikakuja siku mkesha wa kwanza, wa pili, nilikuwa tu nangojeka hapa, hata hii hapa tu nikilala hivi nasikia hapa uchungu sana. Ni kutoka hapa mpaka hivi. Lakini kutoka hiyo wakati tulinganda wachawi, mimi nikapona. Kutoka wakati huo hadi wakati huu niko sawa.
Tia nguvu Yesu alionipa. Wazazi wenu watapona nyumbani kwa jina la Yesu. Yoyote anayeroga mzazi wako, hata ukiwa Nairobi, radi inapiga nyumbani, mchawi anapoa anatoka, unapona kwa jina la Yesu. Kama watakuinukia na kuambia leo neema itashuka. Yoyote alikufunga usiwaipata mtoto, ninapiga tumbo yako inazaa. Yoyote alikusema vibaya, mwambie your time is coming. Hallelujah. Yoyote alisema kwamba utateseka na magonjwa, Yesu aliyenituma utapona. Hiyo maji mnakunywa hapa, ninatabiri kuanzia leo ukiyabeba, ukienda nyumbani uwekea mama yako akunywe, wachawi wote wanaangamia nyumbani na wewe unafurahia kwa jina la Yesu. Nilitabiri siku moja na nitarudia leo. Mwanangu, kama kuna kitu walifunga kwenu, kama ni nyungu, kama ni nguo zako walichukua, nguo yako ndogo na wanyang'anya na kuletea nguo yako walichukua kwenye uchawi. Kama walipepa nguo zako mami, mami, otonga mubea shosho, etonga mubea ena kigambo.
Yachata. Oh. Hata Yesu. Bwana asifiwe sana. Nye ni museo na ni mutangie. Na Yesu ni ngao nthini wa ngoo yakwa. Kyakwa nini muthoketie ngoni yakwa na ngamwosa ngamunywa na ngamumelia hata Yesu. Eungu wa ngoni yakwa na eungu wa thayuni wakwa w'onthe niunengete mwana ũcio wa Ngai. Na wĩkwatio wakwa w'onthe wĩ vau ve Yesu atawe Yesu. Kyakwa ngamwĩa nye ngũtwawa thibitarĩ ĩvinda rĩu na gĩmũwau ona ndiaĩtĩ. Ona ndiaĩtĩ kũla nĩnye naĩ mũkw'ũ na ngavetwa. Atawe Yesu. Nĩkwĩthĩa na ciana ciakwa ona naciona ndiamanya mũndũ ũnũ kana ũnũ atawe mwana wa Ngai. Ĩndĩ nye kĩla Ngai wamwosie na natwawa thibitarĩ na natw'ĩka nye nĩ ungu wa Ngai na nĩmwĩkwetye. Mwana aũka kĩla waũkie. Aũkie na kũnenge kĩng'ũ angũmba tũmaw'ũ. Na nakũlya ũsu ũkũnthambia nũũ na ndimwĩsĩ na ndiamwona. Na Ngai wakwa nĩ mũseo nũndũ nakũmba tũkĩw'ũ tũu nyeiga natalukilie. Na natalukia nona andũ na mamanya monthe. Na ciana ciakwa ila ciandwaĩte thibitarĩ na imanya ndaciĩtĩ ona ndietĩ nũ ona kũla naĩ ndiakwĩtĩ. Ĩndĩ ĩvinda ya kwĩkũu nĩnatalukilie na nona Ngai na namanya andũ makwa ala mandwaĩte thibitarĩ atawe Yesu. Na kuma mũthenya ũcio natalukia cuo tu naguo wĩ cuo atawe mwana wa Ngai. Niĩ kĩakwa nĩngũtũngĩa Ngai wakwa mũvea na ngũtũngĩa vakita wakwa ũla wamboe nĩ mwĩtĩ na ndamwĩtĩ na ndamwona na ndiamwona yĩngĩ atawe Yesu. Ai na wangita nĩ vandũ thibitarĩ ndamwene na ndiamwĩtĩ nũ na navoa. Na navoa yala navoie na ila kuma ku na iche ndikwinuka kwakwa niuka kũũ. Nauka kwa mwana wakwa wĩtawa Munyoki mwĩtu wa inyau mwana inya ivo nĩkalaa nĩna na unyie tiga ngwatia nĩ mũvea kwa Ngai nũndũ gwĩgũkinya nthĩ na nĩw'a nĩna vinya wa Ngai nĩw'a nĩna vinya biũ nũndũ nĩ mũtangĩĩe.
Yu vala vatiele inisi Ngai nukumariisya nundu vala vaumbalia yu no ivugi kutheea maguu asu uu now'o ngwiwa ngwalwe kuu kw'o kunete thina na muongo nye kuu kwavoa nye ni museo na ni museo na ni mutanu. Yesu ni ngao ya ngoo yakwa.
Haya, inua mikono kwa mama yetu kwa jina la Yesu. Kukunywa maji na kupona ni neema ya Bwana. Amen. Baba, naomba kwa ajili ya mama yangu, namweka mikononi mwako kwa jina takatifu. Kila mwili amesema mahali ambapo kuna shida ninaipiga kwa jina la Yesu. Leo amekuja kwa mtumishi wako aliyekunywa maji, aliyepewa na akapona. Kupitia yale maji leo ninatabiri tena nguvu za Roho Mtakatifu. Hakuna presha kwa hii mwili, hakuna mateso tena. Wamesema baba aishi miaka 10, nimetabiri tena miaka 10 mbele yake. Baba aone wachukuu, aone vitukuu, aone vinying'ina, aone vilembwekeza na akaone wote rilima. Baba, nimetabiri kwa nguvu zako mkubwa. Yesu ishie milele, enda ukamponye. Nimeweka mama yangu mikononi mwako katika jina la Yesu, mama nikiamini. Receive your healing kwa jina la Yesu. I set you free in the mighty name of Jesus. Mtu achunge huyu ako pande hii, maana huyu mama ataanguka, huyu ndiye atashikwa. Kwa hivyo chunga huyo mama. In the mighty name of Jesus, every spirit of darkness naipiga kila mahali kwa jina la Yesu. Napiga uchawi kwa jina la Yesu. Napiga nyungu kwa jina la Yesu. Napiga kila mahali apone. Apone tumbo, apone mgongo, apone kila mahali, apone ridima, apone Yesu wangu. Baba akipona nitakushukuru, apone nitakushukuru Rabi. Chochote waliomshika nayo ninaachilia moto Yesu wangu. Chochote ya uchawi na uganga watampiga mpaka lini? Yesu huyu nimetoa kila uchawi waliochezea kwa uchawi, leo nimetoa. Nimeona mwingi kumejaa uchawi, lakini leo nimetoa ile uchawi mwingi. Go, go, loose, loose, loose in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Everybody itoke kwenye mwili, kila nyungu ya kiuchawi toka kwenye mwili na mwili upone. Nimemwongezea miaka 10 mbele, zaidi ya miaka 10, 15 kwa Biblia. Nimetoa kila mahali, miguu yote ninatoa kila kuumwa. In the mighty name of Jesus. Loose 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 in the mighty name of Jesus. Inua mikono yako. Baba, namponya mama yangu huyu. Chochote waliompiga mama huyu, nimetabiri uponyaji juu yake. Yoyote atakayempiga asiwaipata amani. Kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini. Sema amen. Umepona. I set you free in Jesus name. Sema amen. Huyo mama ataishi. Imani aliyekunywa nayo maji imemponya leo. In Jesus name. Amen. Mungu ametubariki. Saba, tarehe 6 mwezi wa 7 mpaka tarehe 7 ninatabiri meza ya Bwana ifungue watu waliofungwa. Natabiri tarehe 6, tarehe 7, yoyote aliyenyimwa ndoa, aliyenyimwa watoto, tarehe 7, tarehe 6 ninatangaza siku mbili za meza ya Bwana hapa kwenye madhabahu. Siku ya Sunday na tulale tuamke na meza ya Bwana Monday, mpaka wachawi watii wakimbie wawaachilie in the name of Jesus Christ. Natangaza tena nikirudia, tarehe 6, tarehe 7 meza ya Bwana hapa kwa hii nyumba, na yeyote aliyekuroga atangulie kwenda kuzimu akuachilie kwa jina la Yesu.
Mama, hiyo siku natabiri hata nyinyi mpone kwa jina la Yesu. Namba 7, kila mmoja Roho wa Bwana amtangulie. Kama kuna mtu, mimi nimeponya mpaka wazimu, mpaka malaya. Malaya nilimwombea kutoka kwa Inanga akaolewa na mzungu. Malaya. Mtu alikuwa analala na wanaume zaidi ya 20 kutoka kwa Inange mpaka akaolewa na mzungu. Leo hii ananipigia simu ananiambia, baba, niko salama. Gari niliyoendesha la kwanza linunuliwa na huyo msichana. Mwanangu, hata kama unafanya kazi mbaya nitaiombea tu. Hakuna mtu anaenda kuinanga kwa kupenda, ni njaa inafanya. Hakuna mtu anafanya mambo mabaya si kupenda, ni shida. Na Yesu akaja kwa wabaya wabadilike, wamjue Yesu. Huyo dada ni malaya, ni malaya, ni malaya. Hakuna malaya duniani. Malaya wanakwanga watu wawili, na kama unaona kila mtu ni malaya, hata wewe malaya tu. Anayekuongea wewe ni malaya, yeye ndiyo malaya mkubwa. Yule anakutusi wewe ni malaya, huyo ndiye malaya, anakuonea wivu, maana uko na boyfriend na ana boyfriend. Mbona huyo akanyang'anywa chali na demu rafiki yake kabisa, akamnyang'anya chali yake, na alikuwa anamwambia chali mwachane ni mbaya, kumbe anataka kumwacha hivyo achukue, maana yeye alimwambia ni mbaya, akienda kustuka ndiye kuna yeye. Ukiona demu anakuambia wachana huyo mwanaume si type yako, huyo mwana dada ndiye anataka huyo jamaa. Ukitoka Monday, Tuesday ameingia hapo. Mwanangu, usiwe jaribu kuacha mwanaume kwa sababu msichana mwenzako anakuambia huyo ni mbaya, huyo ni age, ni under age, ni age, ni top gauge yako ni mkubwa kuliko huyo anayekuambia umwache ndiye anaingia hapo. Utatoka Monday, Tuesday amechukua. Wacha kusikia mambo ya mtu ambaye asiyeokoka na mtu jamaa anayekwambia wewe umepotea, huyo jamaa uko naye umepotea. Akikwambia umepotea, kuna pesa ambaye alikuwa anapata kwa huyo jamaa asipati, sasa anakuambia vibaya ili umwache ndiye apate zile pesa. Yoyote anakuambia wachana huyo mtu, mupime kwanza muone huyu anataka kunipotezea maisha. Mami, kama leo wewe uko kwa mpango wa kando, atakaye kuambia uachane na ndoa ya mpango wa kando, ongojea sauti ya Baba aliye mbinguni. Wewe ni mpango wa kando, utakufa. Mimi siui mpango wa kando, naombea mpango wa kando upewe milioni, kale kajamaa kakuwe na akili. Naua mpango, naua mpango wa kando. Nani akakwambia unauanga mipango ya kando? Kitu ya kwanza unaua mpango wa kando aje? Mama yako ni mpango wa kando, si utaua mpaka mama yako? Sister yako ni mpango wa kando, utaua mpaka sister yako. Hakuna anayeua ila Yesu, na hakuna anayehukumu ila Yesu aliye mbinguni. Sisi tumeambiwa tuwaombee wabaya. Kwa hivyo tukiua wabaya, tumeombea nani? Yesu alikuja kwa wabaya, tubadilishe wabaya wamjue Yesu, sio kuua, ni kuwaombea. Nikaombea mganga akaokoka, akaniambia siri ya kuroga, nikasema Yesu ni Bwana, shetani enda nyumbani mapema asubuhi. Ukihubiri injili kama hiyo, manabii wa saa hii hawataki kusema ukweli. Leteni pesa nikuombee, leteni pesa nikuombee. Namba 7, namba 5, namba 10, ukasahau Yesu. Songa hapa. In the mighty name of Jesus, I speak the word healing. I speak the word healing. Miguu yake ipate nguvu na apate nguvu. Baba afunguliwe kuanzia kwa miguu, kwa mikono. Neema yako itembee, nitoe kila madhabahu zimewekwa. Ninamfungua kwa jina la Yesu. Ninamfungua kwa jina la Yesu. Loose the mighty name of Jesus. Loose in Jesus name. Baba, ninamwombea dada huyu maisha yake yafunguliwe, awe salama kwa jina la Yesu. Baba, miguu yake itembee Ninavunja kila agano na kila madhabahu ya kuzimu na baharini. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba neema na kibali ya kumponya mama huyu. Kila madhabahu iliyowekwa juu yake, kila madhabahu iliyowekwa juu yake, loose in the mighty name of Jesus, loose in the mighty name of Jesus, loose in the mighty name of Jesus. Toka kwa ndani yake na muame kwa jina la Yesu. Baba, naachilia moto, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu akapata kupona. I release fire and the anointing in the name of Jesus. Baba, naomba nguvu zako ziteremke kwa hii mwili, anza kuteremka kwanza kwa kichwa iliyomtoa, miguu yake ipone. Loose! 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 Pona katika jina la Yesu. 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 Baba, kuanzia dakika hii mwili wake ipone. Nipe mkono hii. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu za Roho Mtakatifu ziteremke kwa mwili. Namtolea pressure, namtolea madhabahu waliomwekea. Ninasikia Roho akiniambia alipimwa akaambiwa pressure. Eh?
Kweli.
Na pia ninasikia kuna shida ya vigo.
Kweli.
Na nikaambiwa shida ya mgongo bado inamuuma zaidi.
Sana.
Kuanzia dakika hii kwa jina la Yesu, chochote waliompangia wakasema hatawaitembea, Baba na ufungue kwa jina la Yesu. Baba na ufungue kwa jina la Yesu. Baba na ufungue kwa jina la Yesu. Ninatabiri uponyaji Jehova. Ibalaita nabii. Baba, katika jina la Yesu, uchawi na uganga iliyowekelewa juu nimeipiga na ikapate kuondoka in the name of Jesus. Baba, kuanzia dakika hii mwili wake upate nguvu, mwili wake upone, mwili wake upone Yesu. Baba, kuanzia dakika hii na hata milele, ametolewa kwa nyumba. Baba, ninajua kwamba zote zitatemeka siena, zianze kutemeka siena. Out! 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 In the name of Jesus. Baba, mpe nguvu, mpe nguvu. I set you free now. I set you free. In Jesus' name. Sema amen. Sema amen. Mpe mkono wako. Baba, kwa jina lako, mwachilia tu kwa hiyo mwili. Ninaomba hii nguvu niliyo nayo iteremke kwa mikono, iteremke kwa miguu. Kutetemeka ishi. Ninasimamisha kutetemeka kwa hiyo uso. Shikilia hiyo. Chunga huyu. Nikiombea huyu ni huyu anaenda. Chunga huyu. Siwezi angusha mama, naangusha huyo mwingine. Come out. Every spirit of darkness, get out. Get out. Ziende mbio, ziende mbio, ziende mbio kupitia mtoto wake. Ninazichomoa kupitia mtoto wake. Wane uponyaji milele na hata milele. In the name. Chunga huyu, achana ule. Ni nini na ukula? Kuna mapepo. Nasikia unafikiri kuku. Ule ako na wengine, nini nakupeleka huko? Shikia huyu, achana ule. The mighty name of Jesus. Kila mahali anaumwa, naitolea kwa msichana wake. Kuanzia leo uende upone kupitia msichana.
Leo upone kwa jina la Yesu. I set you free in Jesus name. Sema amen. Mketisha. Inua mikono yako juu. Nitumie hapo kwa choo. Ameweka juu ya mabati. Huyu ni mchawi. Tangu uende Kitengela kuna roho imekuingia ingia. Huyu alikuwa wazimu, totally mad. Alikuwa ICU. ICU Shalom. Nimetoa huyo ICU Shalom, amkuniongea sana. Nikatoa dada mwingine ICU Mama Lucy, wakaongea mpaka alipoleta mimba wakaongea. Nikashindwa, watu hawana Yesu, lakini Mungu akaniambia wacha waongee tu, lakini nitawaonyesha aibu wasioibeba kwa mikono yao. Naomba leo Mungu aanze kuaibisha maadui wako popote unapokanyanga, maadui wako waibishwe. Yoyote anayekuona asikuone wa kawaida, yani wakianza kubarikiwa usio wa kawaida. Watoto mliokuja mahali hapa mtembee kwa neema. Kama kuna mtu aliyekuinukia kwa ploti aone umeinuka. Walikurogea watoto wasisome, wakaroga maisha yako usiwahi fanikiwa, lakini Bwana ananiambia ya kwamba wewe msichana uliyerogwa usiolewe. Kuna Bwana anakuja mbele yako, msalimie tu. Kuna Bwana anakuja mbele yako, msalimie tu. Walikunyang'anya, Bwana anakuja, wakakunyang'anya usiwahi pata mimba. Unalala na Bwana kutoka Januari, Februari, yani mimba upokei. Lakini natabiri siku ya leo, siku yako ya mimba ni kesho. Ukijaribu kulala na mzee mimba, ukijaribu kulala na huyo ndoa yako mimba, in the name of Mwanangu, kama naweza ponya wazimu, kama naweza ombea wazimu apone, hata nyinyi mnapona kwa jina la Yesu. Kama naweza ombea wazimu apone, Nyamira watajua kuna nabii aliponya. Nyamira watajua sio waimbaji peke yake, kuna nabii ametoka Nyamira County ambapo hawezi pembeleza mapepo na majini nitaipiga mwanangu, hata wanipige vita. Mimi nimekuambia leo, ukipata watu wananiongelelea na wewe ukijisikia kaa hapo mniongee, na mkimaliza kuniongelelea nipigie simu mniambie tumemaliza meeting. Niwatumia hata kaka soda mkakunywa. Kwa hivyo mimi ukiniongelelea sina haja, hata ukisema huyo pastor ako hivi ako vile, baba nafurahia, maana ukiniongelelea hizo ni bonga point na lidimu. Nasikiangaje raha nikiongelea? Kwanza uniongelea na ati huyo ako na wasichana. Kwanza nikiona msichana ako na sura nakwambia ngo nataka. Unajua hata huwezi beba script. Wewe ni fala. Unaongelea mtu anakula nyama ukikula sukuma. Unaongelea mimi utakula sukuma na spinach mbalimbali, na mtu unaongelea ni mtu atakula kienyeji na aweke nyama na hata akurangi omena. Unaweza kulaje vitu vimekufa? Bwana apewe sifa. Na hiyo ndio chakula ya Wakisii na Waluhya. Bwana apewe sifa. Omena si ati ni mbaya. Omena hata iharibike ujuangi. Omena hata i expire hujui. Yaani ni kukula tu unakula ukaendaga. Haleluya. Umeiona date za expire za omena? Umeiona omena na expire? Hata ili mtu ana expire mochari. Ukiacha mwili sana mochari ina expire, inakuwa kama kuni na ding kama chuma. Yesu akaniambia wanaokusema mabaya siku moja, hao wanakusema mabaya, Mungu atawatumia tena wakuseme mazuri. Hao wanaokuongelea mabaya kwenye meeting zao, Mungu atawageuza tena, hao ndio watakuwa Mwanangu, mtu akikuongelea mabaya amalize na umwambie kama umesema hivyo ni sawa, tena akutengenezee mazuri ushaimfanyia. Usiwahi tusi mtu aliyekuwa kwa nyumba ukaishi hapo ndio ukatoka kwa baba yako. Sana sana watu wenye tunaweka wanaishi kwa manyumba, siku wataama, wanakunya kuliko vile walikanga hapo ndani. Akitoka hivi atoke kwa kwanza alikuwa ananichukia yule nikikaa kwake, anawekanga bibi yake kwa kitanda nikiwa hapo kwa kiti, na unajua nyumba za Nairobi ni single room. Anaingisha bibi hapo na mimi niko hapo na madharau. Na haki hakuna siku ulimheshimu hata uko na bwana yako na mnaingia pale mpaka unakubali wengine, unamwachia kitanda na analala na bwana yako. Wewe unalala kwa kiti mami. Unamwacha rafiki yako anakaa na yani bwana yako analala na ndugu yake kwa kitanda. Lakini siku anatoka ana watu. Sasa kama ulitoka kwa kitanda mami, ukalala kwa kiti, ukaachia bwana yako kitanda na ndugu yake. Tena ndugu yake yule yule tu mmoja ndiye anatoka tena anakuongea hapa. Hey, ilikaaga kwake alikuwa na madharau. Sasa ile mimi niko hapo, anachukua pipi ndani ya curtain. Wanatingiza curtain nikiona. Yaani yale madharau niyo. Na hukufanya hata siku moja. Makama wale wengine akafanya hivyo, akafanya hivyo, akafanya kabisa, kabisa kabisa, kabisa kabisa, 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 na vile sister yangu, na analianga, akalia tena. Njia ni mbili, njia ni mbili, ya kwanza, ya pili, hamujui. Brother iko vipi? Hii si nyang'anya mtu jana. Si ilikuwa ya Gen Z jana. Tena imefika hapa. Mwete nyinyi. Nipe kiberiti. Vitu hizi sasa hii ni ya Gen Z. Ile walinyang'anyana jana. Hii mtaanza kupaa, mniletee hiyo roho hapo. Uliweka hapa akatoa. Nipe kiberiti. Nikiacha hapo watachukua. Sasa hii roho itawaingia hapa. Kesho waniambie wao ni Gen Z. Hello? Hello? Najua nilikuwa nimekaa hivi nimeambiwa kuna roho imeingia hapo ndani. Hiyo roho itoe mapema. Na hata hajui nimeionaje huko. Nimekuja vizuri akafikiri natembea. Kofia hii ni 150 ama 300. Chukua pesa ununue mpya. Sijakataa, nitaiombea hata mkivaa. Lakini ya majenzi wenye walinyang'anya ule mtu jana akamwaga damu. Tena na wewe uvae. Si utakuwa kama huyu mtu aanze kunitandika hapa ndani. Si utakuwa kama huyu mtu. Kofia ni pesa kidogo. Wacha kurokota vitu mnavaa. Mtakuja kurokota mpaka vitu zingine hazirokotwi. Haya, sema amen. Sinaona hii kiatu imekuwa smart. Imekuchoma? Iko sawa? Inakufinya? Ende mofinyo? Iko sawa? Nakwambia hata sitakaa hiyo izeeke. I will do what I want. Bwana bless you. Wacha waambie kama si alikuwa wazimu. Si mimi nilimuombea. Haya, wacha naye atuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu makofi mazuri. Ukweli mimi nina ushuhuda chungu zima kwa sababu ya Sababu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao ni wageni, majina yangu naitwa Timothy Waila. Ndayo Timothy Waila. Kwa hivyo vile nabii wa Mungu amesema ni ukweli. Nilikuja hapa mwaka wa 2017, nilimpata pale chini kwa sababu sikuwa nimejielewa. Nililazwa ICU nikiwa nimekufa wiki mzima. Na vile nilikufa wiki mzima, shosho yangu aliuza kila kitu kwa sababu yangu. Nilipimwa, sikuonekana magonjwa. Sasa kutoka hapo ya wiki nikaambiwa nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikawa wazimu, nikawa ninaongea peke yangu. Kutoka hapo sikuwa najielewa. Nilipelekwa kwa waganga hapa Matuu, mwingine akaniekelea pembe akasema ametoa shilingi 1 kwako. Hii Nairobi nimetembea kwa mapasasi wengi sana hapa Tasia. Nilitembea sikupata usaidizi. Nikangojeka, nikaanguka kwenye sewage. Mama mmoja anaitwa Mwenindi alinileta hapa, akaambia shangazi yangu kuna pasa anaomba pale chini Njenga, anaombanga sana na nimeona akisaidia watu wengi. Kulikuwa ni wakati wa baridi kama leo, kulikuwa na matope, tukakuja tu. Nilipata ofisi ilikuwa kama nyuma hivi. Nilimuona mtu ambaye alikuwa amevaa jini kazi yote kabisa, hakuwa amevaa suti. Akaja hapa mbele ya madhabahu akasema, Roho wa Mungu anasema hapa kuna watu walienda kwa waganga. Jinsi ambavyo alisema hivyo, mimi ninajua nilipelekwa, sikusimama. Nikajikausha. Wengine walitoka hivyo wote. Akaja akaniangalia hivi akaniambia, nani alikupeleka kwa mganga? Nikamwambia ni ule, ni shosho. Akaniambia simama. Niliombewa hiyo siku, nakumbuka hata sijui niliangushwa na nini. Nilisikia nimeishiwa na nguvu, nikaanguka, nikalima sakafu kama mkasia. Lakini kutoka vile niliombewa na Apostle kutoka 2017 na 2018 hapo mpaka 2020, nilienda nyumbani 2021, nilirudi nyumbani nikiwa nimepona kabisa. Kurudi nyumbani nilienda tu nikang'ang'ana na kazi ya boma ya watu, nikawa nalisha mifugo ya watu, nikawa nafanya kazi hivyo. Sasa nikaanza huduma jinsi ambavyo unaona nilivyo. Kwa hiyo kupitia mikono ya nabii nilipona, na inaamini leo Mungu atawaponya kwa jina la Yesu. Natamani juzi Sunday pia niko na ushuhuda yake. Nilienda Ukambani nikaombea msichana fulani alikuwa amechanganyikiwa na akili. Huyo msichana, tuseme ile village ambayo ametoka ni mahali shosho wangu amezaliwa na ametoka, na watu wa maziwa wananijua. Walinitumana hapa kama asubuhi. Nilipoenda nyumbani nilimwombea yeye akapona. Nikakaa nyumbani siku moja, nikarudi Friday. Kurudi Friday nikawa nasikia vibaya, nikawa na makali hivi, nikawa nimeanza kusikia hivi kuishia nguvu, nasikia ninafungana kifua. Lakini wakati apostle aliniombea Sunday, nilipokea uponyaji na ninazidi kupona. Kwa hivyo kupitia mikono yake mutapona. Biblia inasema kupitia mkono wa nabii Israeli ilikombolewa. May the Lord bless you.
Nitatoa. Watakimbishana wewe na watakupata. Watakupangia mabaya yatageuka ya kwe ya kwao. Watasema huyu hana chochote, Mungu ataweka neema juu yenu. Watatabiri ya kwamba utakufa, nitakurudisha uhai.
Waliosema atakufa leo hii yuko sawa. Leo hii hawakujua kama nitampea kiatu ya nabii. Natabiri mara nyingine, yeyote aliyekuchimbia kaburi, masaa yao imefika walioweka kwenye kaburi, madakika yao imefika walioweka kwenye kaburi. Ninakutoa kwa kaburi kwa jina la Yesu. Hata kama mimi ni mbaya, nikutoa kwa kaburi tu. Natabiri kwa nguvu za Roho wa Bwana Yesu aliyenituma akaniambia kwamba nimeenda kwa Baba yangu kuwajengea makao. Ameketi kwenye kiti cha mbinguni, amekaa kwenye mkono wa kuume, anangojea kuwahukumia watenda mabaya. Leo natabiri kwa jina la Yesu, yoyote amekalia kwenye kiti hii, natabiri neema ishuke juu yao. Kama kuna watu walisema mtakufa, nakwambia hautakufa, hautateseka, hautahangaika. Yesu yuko upande wako. Mwanangu, enda kusema mabaya. Mami, utoke hapa ukiwa umepona. Natabiri nguvu za uponyaji zianze kutembea kwa miguu, kwa mikono. Yoyote amekaa hapa hujawahi pata mtoto. Yote umekaa hapa ndoa zimekusumbua. Yote umekaa hapa ulianza mwanaume akaenda. Nataka nikwambie kuanzia dakika hii, aliyekamata mtoto wako anarejesha. Huyu dada lazima azae mtoto. Na naomba jina likuja nzuri hapa, hata ni apostle itwe hiyo jina. Hiyo miaka umekunywa dawa ya kienyeji kwa nyumba yako. Naona msichana ukaza ukunywa madawa. Naona juzi mzee wake amechoka. Akiwa kwenye hali ile tunajua. Naomba asichoke mpaka siku ile utapata mimba. Ampe nguvu za mwanaume kamili. Ampe kamili. Ampe kamili. Mara tano. Sasa ingine in Jesus name. Huyu mwanaume afanye. Na wewe ukachanganyikiwa na wanaume, enda upate mwanaume ukaa na yeye. Enda upate ukaa na yeye, msichanganyikiwe maishani mwenu. Jesus name. Every spirit. Leta sadaka yako. Hii inasemaje kwa Kiswahili? Inasemaje kwa Waselena, waselena me mabata makwa. Inasemaje kwa Kiswahili? Ani kabla gani?
Endelesha maisha yangu.
Nimeambiwa niimbe hivyo sasa. Yaani mpaka Mungu anakupea wimbo ambao inaimbwa hapa hata kama si lugha yangu. Na wewe uko hapa. Kwani hapa naombea makati wa peke yake? Wewe, ako wapi na wewe? Ako wapi?
Akoto.
Nimekuuliza ako wapi? Kama uko kwa nyumba ama kwa choo, niambia uko kwa choo, ametoka ameenda bathroom. Ni wewe umemuoa ama ni yeye amekuoa?
Ndio niambie.
Mimi nimeuliza ni wewe umemuoa ama ni yeye amekuoa? Kwa nini ulimwambia huwezi tafuta pesa, mimi ndio nitafuta tukule? Ha?
Huyu ni baba mtoto.
Ako wapi?
Hayuko na mimi.
Hayuko na na kijana kingine. Na huyo mwingine.
Ako.
Wewe ndio unaenda kwake ama yeye anakuja kwako?
Naendanga huko sometimes, yeye pia anakuja.
Na akikuja apate huyo mwingine anakuja amtandikie kwako. Yeye anaenda na si unaona mimi niko 100% najua kila kitu nafanya. Nakuja hapo. Mwenye mimba kwa baba ya watoto kwa
Pima.
Hujapima? Kuna kitu hapo? Si ulikuwa na mtu? Si umefia unasikia kivi hivi? Hujajua kama uko na mimba? Yeah. Haujui na mwili ni wako. Hata inaingia miezi 2, 3, 2, 3. Si mwezi ilipita hukuona chochote? Eh? Si ni ya pili tena hujaona hiyo sign? Halafu umebeba baby girl. Hello? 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 Ati? Sasa ulikuwa unaenda kujipima. Unajipima ikifika miezi 4, 3. Uko na mtoto mwingine? Si huyu sasa amekuja. Unataka mtoto ama tuomba itoke? Sawa. Kazi ulifanya mzuri. Enda mpigie makofi. Au kufanya sana. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Hata hakuna haja ya kwenda kupimwa, napima na Roho. Sema amen. Napima na huyu Yesu ananiambia kitu kivile iko. Hello? Hello? Hata mkitoa mimba nitajua tu. Hata mkitoa nitajua tu. Lakini ina shida, hiyo ni yako na maisha. Usitoe siri kwa watu. Usiambie mtu yeyote siri hata kama ni rafiki yako. Maana kesho mkikosana atakutoa nguo zote. Amen. Na mzee wako. Si nimwambia mtaachana, shida ni nini? Ulikuwa unamwambia muachanie nini? Mnaachania nini? Wasichana, wewe si wewe ni mama. Sasa akiwa na wasichana wewe ni mama. Kamoja. Kamoja. Bado hujamaliza laana huyo mzee. Mwambie vile unataka, hata kwa nyumba mfungie hata mchana. Sema amen. Sasa hizi uko serious kuchukua hizi na tusi watu hapa. Yawe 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 ni baba. Yawe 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 yawe. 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 Songeza hapo. In the mighty name of Jesus, I speak the word healing. I speak the word healing. Miguu yake ipate nguvu na apate nguvu. Baba afunguliwe kuanzia kwa miguu, kwa mikono. Neema yako itembee, nitoe kila madhabahu zimewekwa. Ninamfungua kwa jina la Yesu. Ninamfungua kwa jina la Yesu. Loose the mighty name of Jesus. Loose in Jesus name. Baba, ninamwombea dada huyu maisha yake yafunguliwe, awe salama kwa jina la Yesu. Baba, miguu yake itembee. Ninavunja kila agano na kila madhabahu ya kuzimu na baharini. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba neema na kibali ya kumponya mama huyu. Kila madhabahu iliyowekwa juu yake, kila Madhabahu iliyowekwa juu yake. Loose in the mighty name of Jesus. Loose in the mighty name of Jesus. Loose in the mighty name of Jesus. Toka kwa ndani yake na muame kwa jina la Yesu. Baba, naachilia moto. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu akapata kupona. I release fire and the anointing in the name of Jesus. Baba, naomba nguvu zako ziteremke kwa hii mwili. Anza kuteremka kwanza kwa kichwa iliyomtoa, miguu yake ipone. Loose! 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 Pona katika jina la Yesu. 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 Baba, kuanzia dakika hii mwili wake ipone. Nipe mkono hii. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu za Roho Mtakatifu ziteremke kwa mwili. Namtolea pressure, namtolea madhabahu waliomwekea. Ninasikia Roho akiniambia alipimwa akaambiwa pressure. Eh?
Kweli.
Na pia ninasikia kuna shida ya vigo.
Kweli.
Na nikaambiwa shida ya mgongo bado inamuuma zaidi.
Sana.
Kuanzia dakika hii kwa jina la Yesu, chochote waliompangia wakasema hatawaitembea, Baba na ufungue kwa jina la Yesu. Baba na ufungue kwa jina la Yesu. Baba na ufungue kwa jina la Yesu. Ninatabiri uponyaji Jehova. Ibalaita nabii. Baba, katika jina la Yesu, uchawi na uganga iliyowekelewa juu nimeipiga na ikapate kuondoka in the name of Jesus. Baba, kuanzia dakika hii mwili wake upate nguvu, mwili wake upone, mwili wake upone Yesu. Baba, kuanzia dakika hii na hata milele, ametolewa kwa nyumba. Baba, ninajua kwamba zote zitatemeka siena, zianze kutemeka siena. Out! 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 In the name of Jesus. Baba, mpe nguvu, mpe nguvu. I set you free now. I set you free. In Jesus' name. Sema amen. Sema amen. Mpe mkono wako. Baba, kwa jina lako, mwachilia tu kwa hiyo mwili. Ninaomba hii nguvu niliyo nayo iteremke kwa mikono, iteremke kwa miguu. Kutetemeka ishi. Ninasimamisha kutetemeka kwa hiyo uso. Shikilia hiyo. Chunga huyu. Nikiombea huyu ni huyu anaenda. Chunga huyu. Siwezi angusha mama, naangusha huyo mwingine. Come out. Every spirit of darkness, get out. Get out. Ziende mbio, ziende mbio, ziende mbio kupitia mtoto wake. Ninazichomoa kupitia mtoto wake. Wane uponyaji milele na hata milele. In the name. Chunga huyu, achana ule. Ni nini na ukula? Kuna mapepo. Nasikia unafikiri kuku. Ule ako na wengine, nini nakupeleka huko? Shikia huyu, achana ule. The mighty name of Jesus. Kila mahali anaumwa, naitolea kwa msichana wake. Kuanzia leo uende upone kupitia msichana wake. Aikupa maji leo upone kwa jina la Yesu. I set you free in Jesus name. Sema amen. Mketisha. Inua mikono yako juu.
Nguvu, miguu ishe nguvu. Ninakata miguu, ninakata mikono, ninakata, ninakata, nakata mara ya kwanza, nakata mara ya pili, nakata mara ya tatu. Yeyote ndoa yake ilifungwa, ninakata, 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 nakata, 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 nakata hiyo miguu. Hiyo miguu haitasimama, nimekata, nakata, nakata, nakata. Come out! Come out! Ndio hizo nakata, nakata hizo. Nakata uchawi walikuwekea kwenye miguu yako, uchawi walikuwekea kwenye mikono yako. Nazikata mbio, mnichungie vyombo mimi. Sitaki kuona watu pale kwa wengine. Mimi ni spika yangu ikipiga ndio nakupiga nayo. Baba, kwa jina la Yesu, nakata hizo maroho, nazikata mara ya kwanza, nazikata mara ya pili, nakata hiyo roho walikuweka, walisema utawaiolewa. Ninaikata kwenye miguu, naikata kwenye mikono, naikata, nakata, nakata, nakata mara ya kwanza, nakata mara ya pili, nakata mara ya tatu. Nakata hizo, nakata hizo, nakata hizo, nasikata tu, nasikata tu, nasikata tu, nakata, nakata kwa miguu, nakata kwa mikono, nakata hizo, nakata hizo, sinama, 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 nakata hizo, nakata hizo, nakata hizo, nakata hizo, sinama, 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 nyoka zinakimbia, nyoka zinakimbia, majini nakimbia, nakata hizo, nakata, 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 nakata. Watu inua mikono juu, watu inua mikono juu. Nimesema inua mikono juu. Wewe inua mikono juu. Inua mikono yako, nakata hizo maroho. Nasikata, nakata, nakata. Toka, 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 nasikata, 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 nasikata hizo, nasikata, nasikata, nasikata hizo, nakata hizo. Come out, come out. The mighty motion. Nakata hizo, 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 nakata hizo. Kimbia, nyoka zinakimbia, nyoka zinakimbia, majini zinakimbia, nyoka zinakimbia. Hizo nyoka kwa tumbo zenu, nyoka ndizo zinakimbia, hizo nyoka zinakimbia, nyoka ndizo zinakimbia, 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 zinakimbia. Come out. Zinakimbia, zinakimbia, katika, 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 katika hizo, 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 laana, mikosi, napiga hizo, napiga hizo, napiga hizo, sianze kukimbia. Waliowaroga wanapigwa, waliowaroga, nyoka zinapigwa kwenye miguu zao, zinapigwa hizo. Ndoa walifunga, toa hiyo tumbo kwenye toa hizo tumbo, toa hiyo tumbo, toa hizo tumbo, out. Kimbia, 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 kimbia. Walifunga ndoa, waliofunga ndoa inakimbia, waliofunga ndoa, waliofunga ndoa, waliofunga ndoa, waliofunga ndoa, waliofunga ndoa zao, waliofunga ndoa zao, zinapigwa hizo, zinapigwa hizo. Fire! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Say fire! Say fire! Say fire! Come out! Kila madhabahu inakamatwa, kila madhabahu inakamatwa, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya kuzimu, naikamata hiyo, nakamata hiyo. Mabiashara, kazi walifunga, kazi walifunga, kazi walifunga, fungua yeye, kazi walifunga, kazi walifunga, kazi walifunga, toa hiyo mimba, hiyo ya kuhangaisha, hiyo hiyo nakamata, hiyo hiyo nakamata, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kimbia, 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 fire! Hiyo manyoka, manyoka napiga, manyoka napiga, manyoka napiga. Come out, come out, come out, come out in the name of hiyo hiyo ikue chini wewe. Baba, kwa jina la Yesu, sina na vyombo mimi. Nitakwambia teremsha vyombo zako. Baba, kwa jina la Yesu, the mighty name of Jesus. Inua mikono yako. Watu walisema Yesu hakuangusha watu kanisani. Nataka niwasomee Marko, inasema ya kwamba akakuta pepo za makaburi akaziondoa. Leo mapepo ya makaburi kama ya kupigana, sio kuinua miguu. Utaingia acha sasa, sio kuinua miguu. Miaka umeomba, wacha nilete hapa kama nyoka, wacha na mkono, namlete hapa kama nyoka, namlete kwa madhabahu kama nyoka, namlete kwa madhabahu kama nyoka, namlete kwa madhabahu kama nyoka, namvuruta kama nyoka, namlete mwenyewe.
Mdomo. 1 2 3 bye. Lala, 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 lala. 1 2 3. Haya, unarushia nani? Na hiyo hatari. The mighty name of Jesus. Don't try this. Kila pepo chochote zilizowekwa ndani yenu ninazikamata na zilete kwenye madhabahu. Siku moja nikasikia mtu anasema hakuna pepo Yesu aliangusha. Narudia tena, Yesu alipopata pepo kutoka makaburini aliziuliza ndani yake mko wangapi? Wakasema tuko wengi. Leo kila pepo iongee wenye wako ndani yao. Mwenye ako ndani yako, anza kutaja jina mara ya kwanza. Anza kutaja jina mwenye ako ndani yako. Huyu ako ndani yako anakutesa. Mtaje jina haraka, mtaje jina haraka, mtaje jina haraka aliye ndani yako. Mtaje jina, mtaje jina, mtaje aende, mtaje aende, mtaje, mtaje, mtaje. Taja mchawi wako, taja mchawi wako. Mami hapa siuka. Taja mchawi wako, taja mchawi wako, taja mchawi wako, taja, taja, taja aliyekuwa kwenye pombe, taja mchawi wako. Kila mmoja anataja. Navuta kwenye madhabahu. Kila mmoja anataja. Taja mchawi wako, taja mchawi wako. Leta watu hapa. Taja mchawi wako, taja mchawi wako, taja mchawi wako, taja mchawi wako, taja mchawi. Leta watu hapa. Taja mchawi wako, taja mchawi wako, taja mchawi wako, tajeni mchawi wako, tajeni mchawi wako, tajeni mchawi wako, taja mchawi wako, taja akikufa, taja akikufa, nguvu zako zimeisha, nguvu zako zimeisha. Taja mchawi wako kwa hiyo madhabahu, taja mchawi wako, taja mchawi wako, taja mchawi wako, tajeni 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 mchawi, tajeni mchawi, tajeni mchawi wako, tajeni mchawi wako, letea, tajeni mchawi wako, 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 taja mchawi wako. Anakufa leo, wachawi wanapigwa, wanapigwa leo, wanapigwa leo, wanapigwa leo, wanapigwa leo, wanapigwa leo, pigwa, pigwa, leta huyo, pigwa, pigwa. Wakifika hapa nguvu zao zinaisha. Hapo umefika, nguvu zinaisha, nguvu zinaisha hapo, zinaisha hapo, zinaisha, zinaisha, tai, zinakufia hapa, zinakufia hapa. Nguvu zako namaliza hapa, nazimalizia hapa, nazimalizia hapa. Weka yeye kwa moto, waweke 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 kwa makaa, weka kwa makaa, lete, weka kwa makaa, leteni kwa makaa. Chomeka mbio, chomeka mbio, chomeka mbio, chomeka mbio, chomeka mbio, chomeka mbio. Fire, fire, fire. Sikufe, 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 sikufe. Umekubali? Sikufe, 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 sikufe. Sema tunakufa. Sema tunakufa. Sema tunakufa. Achia. Unamwachia. Mrudishie. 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 Nini hiyo? Haya, rudisha. Rudisha mbio. Rudisha mbio. Rudisha mbio. Rudisha. Shika hii mkono. Nini inakusumbua tena hiyo? Shika hii mkono. Rudisha. Rudisha. Rudisha masomo. Rudisha masomo. Rudisha masomo. Rudisha. Unarudisha.
Sai, sai, sai. La, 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 ye, la Yesu. La Yesu.
Jesus name. I will kill every demon. In the name of Jesus. Kufa mlale hapo. Kila madhabahu nayamaliza kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Baba na mwaga moto, nipe maji. Baba na mwaga moto hapa kwa madhabahu. Maji kwa ofisi. Nipe maji haraka. Baba, kwa jina la Yesu.
Ninavunja kila madhabahu kwa hii madhabahu. Ninavunja madhabahu yao. Walisema hamtawahi fanikiwa. Inua nanyi mikono juu, kuna Kenya kinakuja hapo chini. Hapo chini hakuna uzuri. Baba mwenye amesimama na amefungwa, na mkamata mara ya kwanza, na mkamata mara ya pili, na mkamata mara ya tatu, mara ya nyuma, na kamata mara ya nne. Piga! Piga! Piga, chunga huyo. Hapo ni moto inawaka, moto inachoma, moto inachoma, moto inachoma, moto inachoma, moto inachoma, moto inachoma, moto inachoma. Madhabahu ni moto, madhabahu ni moto, madhabahu ni moto. Nyoka zinakufa. Amani ya roho, amani ya roho. Kamata, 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 kamata hiyo nyoka, hiyo nyoka inapigwa, nyoka zinapigwa. Inua mikono yako. Hatupigi roho nyoka za mwili. Kuna nyoka zinatumika na roho za giza. Hizo nyoka ndio ninapiga. Kuna mtu anangojea atapige nyoka ya mwili. Hakuna nyoka ya kimwili hapa. Ni nyoka mliotumiwa kwa giza. Ulitumiwa nyoka kwenye ndoto, ukatumiwa nyoka kwenye ndoto. Kumbe mashetani ilikuwa inafanya kazi. Yeyote ameiota nyoka ninamkamata. Yeyote ameiota nyoka ninaikamata. Yeyote ameiota nyoka ninaikamata. Nyoka kwa tumbo inapigwa. Nyoka kwa tumbo inapigwa. Nyoka kwa tumbo inapigwa. Ndio nyoka inapigwa kwa tumbo. Nyoka zinapigwa kwa tumbo. Nyoka zinapigwa kwa tumbo. 1, 2. Niletee kwenye madhabahu wewe. Leta huyo kwenye madhabahu. Nimekwambia leta kwenye madhabahu. Sijakwambia umwombe hapa. Leta apigwe na hiyo. Nyoka zinapigwa sasa. Hizo nyoka zinapigwa. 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 Nyoka zinapigwa. Nyoka zinapigwa. Nyoka zinapigwa. Nyoka za mauti na wafumbishia. Hamutakufa. Hamutakufa. Hamuwezi kufa. Na inua mikono juu. Kuna watu wametabiriwa kifo. Hakuna kifo ya mapema. Ninakusanya kila mapepo, ninakusanya kila majini. Pale nyuma ninakusanya, pale nyuma ninakusanya, nakusanya kichwa, nakusanya mgongo, nakusanya miguu, pale ya miguu nakusanya. Nakamata huyo aliye ndani ya huyu. Nakamata hiyo mbele ya kwanza. Nakamata hiyo iko ndani yake, leta huyu. Nakamata hizo, nakamata hizo, nakamata hizo, nakamata hizo zikufe. Nakamata hizo zikufe. Come out! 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 Every spirit of darkness. Wanadamu aliyekuroga hatawaishi. Nipe masiku wachawi wanayekuroga, hawachawi watawaishi. Siku ya Thursday kama leo, kuna watu wanatubu waliokuroga, kuna watu waliokuroga. Ninawamwagia moto wachome, ninawawekea moto wachome. Nani amekutuma hii? Maji ndogo mbili, hiyo ni ya wapi? Wewe ni wa wapi? Lini uliona hiyo maji? Na kutoka kwa hii madhabahu, yeyote amefungwa mikono yake ishe nguvu, miguu ishe nguvu. Ninakata miguu, ninakata mikono, ninakata, ninakata, nakata mara ya kwanza, nakata mara ya pili, nakata mara ya tatu. Yeyote ndoa yake ilifungwa, ninakata, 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 nakata, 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 nakata hiyo miguu. Hiyo miguu haitasimama, nimekata, nakata, nakata, nakata. Come out! Come out! Ndio hizo nakata, nakata hizo. Nakata uchawi walikuwekea kwenye miguu yako, uchawi walikuwekea kwenye mikono yako. Nazikata mbio, mnichungie vyombo mimi. Sitaki kuona watu pale kwa wengine. Mimi ni spika yangu ikipiga ndio nakupiga nayo. Baba, kwa jina la Yesu, nakata hizo maroho, nazikata mara ya kwanza, nazikata mara ya pili, nakata hiyo roho walikuweka, walisema utawaiolewa. Ninaikata kwenye miguu, naikata kwenye mikono, naikata, nakata, nakata, nakata mara ya kwanza, nakata mara ya pili, nakata mara ya tatu. Nakata hizo, nakata hizo, nakata hizo, nasikata tu, nasikata tu, nasikata tu, nakata, nakata kwa miguu, nakata kwa mikono, nakata hizo, nakata hizo, zinama, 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 nakata hizo, nakata hizo, nakata hizo, nakata hizo, zinama, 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 nyoka zinakimbia, nyoka zinakimbia, majini nakimbia, nakata hizo, nakata, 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 nakata. Watu inua mikono juu, watu inua mikono juu. Nimesema inua mikono juu. Wewe inua mikono juu. Inua mikono yako, nakata hizo maroho. Nasikata, nakata, nakata. Toka, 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 nasikata, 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 nasikata.
Come out! The mighty name of Jesus. Nakata hizo, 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 nakata hizo. Kimbia, nyoka zinakimbia, nyoka zinakimbia, majini zinakimbia, nyoka zinakimbia. Na hizo nyoka kwa tumbo zenu, nyoka ndizo zinakimbia, hizo nyoka zinakimbia, nyoka ndizo zinakimbia, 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 zinakimbia. Come out! Zinakimbia, zinakimbia, katika, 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 katika hizo, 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 laana, mikosi, napiga hizo, napiga hizo, napiga hizo, sianze kukimbia. Waliowaroga wanapigwa, waliowaroga, nyoka zinapigwa kwenye miguu zao, zinapigwa hizo. Ndoa walifunga, toa hiyo tumbo mwenyewe, toa hizo tumbo, toa hiyo tumbo, toa hizo tumbo, out! Kimbia, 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 kimbia. Walifunga ndoa, waliofunga ndoa inakimbia, waliofunga ndoa, waliofunga ndoa, waliofunga ndoa, waliofunga ndoa, waliofunga ndoa zao, waliofunga ndoa zao, zinapigwa hizo, zinapigwa hizo. Fire! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Say fire! Say fire! Say fire! Come out! Kila madhabahu inakamatwa, kila madhabahu inakamatwa, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya kuzimu, naikamata hiyo, nakamata hiyo. Mabiashara, kazi walifunga, kazi walifunga, kazi walifunga, fungua yeye, kazi walifunga, kazi walifunga, kazi walifunga, toa hiyo mimba hiyo ya kuhangaisha, hiyo hiyo nakamata, hiyo hiyo nakamata, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kimbia, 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 fire! Hiyo manyoka, manyoka napiga, manyoka napiga, manyoka napiga. Come out, come out, come out, come out in the name of. Lete hapa kama nyoka, wacha na mkono, namlete hapa kama nyoka, namlete kwa madhabahu kama nyoka, namlete kwa madhabahu kama nyoka, namlete kwa madhabahu kama nyoka, namvuruta kama nyoka, namlete mwenyewe, hakuna nguvu za kuamka tena. Namlete kwa madhabahu kama nyoka, namlete kwa madhabahu kama nyoka, namlete kwa madhabahu kama nyoka, namlete mpaka kwa madhabahu, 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 in the name of Jesus. Lala. Si ati wakati mnashika mtu ninafunga mdomo. 1 2 3 9. The mighty name of Jesus. Don't try this. Kila pepo chochote zilizowekwa ndani yenu ninazikamata na zilete kwenye madhabahu. Siku moja nikasikia mtu anasema hakuna pepo Yesu aliangusha. Narudia tena, Yesu alipopata pepo kutoka makaburini aliziuliza ndani yake mko wangapi? Wakasema tuko wengi. Leo kila pepo iongee wenye wako ndani yao. Mwenye ako ndani yako, anza kutaja jina mara ya kwanza. Anza kutaja jina mwenye ako ndani yako. Huyu ako ndani yako anakutesa. Mtaje jina haraka, mtaje jina haraka, mtaje jina haraka aliye ndani yako. Mtaje jina, mtaje jina, mtaje aende, mtaje aende, mtaje, mtaje, mtaje. Taja mchawi wako, taja mchawi wako. Mami hapa siuka. Taja mchawi wako, taja mchawi wako, taja mchawi wako, taja, taja, taja aliyekuwa kwenye pombe, taja mchawi wako. Kila mmoja anataja. Navuta kwenye madhabahu. Kila mmoja anataja. Taja mchawi wako, taja mchawi wako. Letea watu hapa. Taja mchawi wako, taja mchawi wako, taja mchawi. Letea watu hapa. Taja mchawi wako, taja mchawi wako, taja mchawi wako, tajeni mchawi wako, tajeni mchawi wako, tajeni mchawi wako, taja mchawi wako, taja akikufa, taja akikufa, nguvu zako zimeisha, nguvu zako zimeisha. Taja mchawi wako kwa hiyo madhabahu, taja mchawi wako, taja mchawi wako, taja mchawi wako, tajeni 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 mchawi, tajeni mchawi, tajeni mchawi wako, tajeni mchawi wako, letea, tajeni mchawi wako, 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 taja mchawi wako. Wanakufa leo, wachawi wanapigwa, wanapigwa leo, wanapigwa leo.
Nini hiyo? Haya, rudisha. Rudisha mbio. Rudisha mbio. Rudisha mbio. Rudisha. Shika hii mkono. Nini inakusumbua tena hiyo? Shika hii mkono. Rudisha. Rudisha. Rudisha masomo. Rudisha masomo. Rudisha masomo. Rudisha. Unarudisha.
Sai, sai, sai. La, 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 ye, la Yesu. La Yesu.
Jesus name. I will kill every pain demon. In the name of Jesus. Kufa mlale hapo. Kila madhabahu nayamaliza kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Baba na mwaga moto nipe maji. Baba na mwaga moto hapo kwa madhabahu. Maji wapi? Nipe maji haraka. Baba, kwa jina la Yesu. Ninavunja kila madhabahu kwa hii madhabahu. Ninavunja madhabahu yao. Walisema hamtawahi fanikiwa. Inua nanyi mikono juu, kuna Kenya kinakuja hapo chini. Hapo chini hakuna uzuri. Baba mwenye amesimama na amefungwa, na mkamata mara ya kwanza, na mkamata mara ya pili, na mkamata mara ya tatu pale nyuma, na kamata mara ya nne. Piga! Piga! Piga chuma huyo. Hapo ni moto inawaka, moto inachoma, moto inachoma, moto inachoma, moto inachoma, moto inachoma, moto inachoma, moto inachoma. Madhabahu ni moto, madhabahu ni moto, madhabahu ni moto. Nyoka zinakufa. Amani ya roho, amani ya roho. Kamata, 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 kamata hiyo nyoka, hiyo nyoka inapigwa, nyoka zinapigwa. Inua mikono yako. Hatupigi roho nyoka za mwili. Kuna nyoka zinatumika na roho za giza. Hizo nyoka ndio ninapiga. Kuna ngojea atapige nyoka ya mwili. Hakuna nyoka ya kimwili hapa. Ni nyoka mliotumiwa kwa giza. Ulitumiwa nyoka kwenye ndoto, ukatumiwa nyoka kwenye ndoto. Kumbe mashetani ilikuwa inafanya kazi. Yeyote ameiota nyoka ninamkamata. Yeyote ameiota nyoka nimeikamata. Yeyote ameiota nyoka nimeikamata. Nyoka kwa tumbo inapigwa. Nyoka kwa tumbo inapigwa. Nyoka kwa tumbo inapigwa. Ndio nyoka inapigwa kwa tumbo. Nyoka zinapigwa kwa tumbo. Nyoka zinapigwa kwa tumbo. 1, 2. Niletee kwenye madhabahu wewe. Leta huyo kwenye madhabahu. Nimekwambia leta kwenye madhabahu. Sijakwambia umwombe hapa. Lete apigwe na hiyo. Nyoka zinapigwa sasa. Hizo nyoka zinapigwa. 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 Nyoka zinapigwa. Nyoka zinapigwa. Nyoka zinapigwa. Nyoka za mauti na wafumbishia. Hamutakufa. Hamutakufa. Hamuwezi kufa. Na inua mikono juu. Kuna watu wametabiriwa kifo. Hakuna kifo ya mapema. Ninakusanya kila mapepo, ninakusanya kila majini. Pale nyuma ninakusanya, pale nyuma ninakusanya, nakusanya kichwa, nakusanya mgongo, nakusanya miguu, pale ya miguu nakusanya. Nakamata huyo aliye ndani ya huyu. Nakamata hiyo mbele ya kwanza. Nakamata hiyo iko ndani yake, leta huyu. Nakamata hizo, nakamata hizo, nakamata hizo, nakamata hizo zikufe, nakamata hizo zikufe. Come out! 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 Every spirit of darkness. Mwanadamu aliyekuroga hatawaishi. Nipe masiku wachawi wanayekuroga, hawa wachawi watawaishi. Siku ya Thursday kama leo, kuna watu wanatupa waliokuroga, kuna watu waliokuroga. Ninawamwagia moto wachome.